Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwajibu wale wote ambao wamezungumza maneno mengi sana kuhusiana na mpenzi wake Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuonekana kwamba ilitokea tafrani kule Kenya na Diamond Platnumz akahusishwa na tuhuma za kutembea na mwanamke mwingine kwenye hoteli ambayo alikuwa amefikia. Hizi ni rumors ambazo zilisambaa sana na zinazidi kusambaa, na watu wengi wanaendelea kuamini kwamba Diamond Platnumz aliweza kumchiti Tanasha Donna. Na kiukweli Tanasha Donna alikuwa amekaa kimya kipindi kirefu sana, hajazungumza chochote kuhusiana na haya mambo yote ambayo yamekuwa yakiendelea. Na ilionekana pia Tanasha Donna alirudi Tanzania baada ya kumaliza show yake huko ambayo ilikuwa ni EP yake, uzinduzi mpya kabisa. Watu wakawa wanazungumza na kutamani kufahamu ikiwa Diamond Platnumz ni kweli aliweza kumchiti Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha alikuwa anaonekana kabisa wazi anakerwa na hivi vitendo ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watu walikuwa wanazungumza maneno ambayo sio mazuri kumhusu mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz tayari ameshafanikiwa kupata mtoto na Tanasha Donna. Clip ambayo imesambaa pia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mtoto wake Tanasha Donna ambaye ameonekana kama hivi anasaidiwa na bibi yake kuweza kutembea na nini. Na watu wakawa wanajiuliza huyu mtoto amekula nini, kwa sababu ni kipindi kifupi sana na amekuwa kwa haraka sana. Malezi yake ni mazuri kwa sababu mtoto anaonekana na afya, mtoto anaonekana amejawa furaha, mtoto mzuri. Na kiukweli comment zimekuwa ni nzuri sana ambazo zinamhusu mtoto huyu wa Tanasha Donna Oketch. Twende moja kwa moja kwenye story ambayo ni kubwa sana, na hii inahusiana na kile ambacho ameweza kukiandika Tanasha Donna kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz na kuhusiana na kile ambacho watu walikuwa wanazungumza. Na imeonekana wazi kwamba Tanasha Donna inaonekana kachokwa na Diamond Platnumz, na hizo ni comment tu ambazo zimekuwa ni za mashabiki. Lakini pia kinachoendelea ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kufukuzwa kazi kwenye redio ambayo alikuwa anatangaza, na hiyo ni exclusive kabisa kama ulikuwa ufahamu. Kuna wengine walisema kwamba ameacha mwenyewe, lakini taarifa ambazo tumeweza kuzipata kwenye chombo cha redio ambayo alikuwa anatangaza ni kwamba waliweza kumtumia barua na kumwachisha kazi kutokana na kutokuonekana kwa kipindi kirefu kazini. Nafahamu muda mrefu sana Tanasha Donna alikuwa na drop Tanzania na kuweza kulabata na mtu mzima Diamond Platnumz, na maisha yalikuwa safi, maisha yanaenda poa, na walikuwa wanaspendi muda mrefu sana wakiwa pamoja. Tunafikiri hiyo ndo sababu kubwa ambayo ilifanya kampuni hiyo iweze kumsimamisha kazi kutokana na kutokuonekana kazini. Sasa kitu ambacho ameweza kukiandika Tanasha kupitia ukurasa wake wa Instagram kimewafanya watu sasa waanze kuamini yale maneno ambayo alikuwa anazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, hususan ni ukaribu wa Esma Platnumz pamoja na mrembo ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, ambaye aliweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja akiwa na Diamond Platnumz. Na tuhuma ambazo zilikuwa zinaendelea ni kurudiana kwa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Watu wakazungumza mambo mengi sana, na hapo iliweza kuwafanya mashabiki wengi ambao wanamfuatilia Tanasha Donna Oketch kuweza kuamini kwamba sasa imefika time ambayo Tanasha Donna naye anabwagwa na Diamond Platnumz, kwa sababu mambo yalizidi kuwa mengi sana. Na Tanasha Donna akaona sasa wacha nizungumze, kwa sababu huku tunakoelekea ni kwenda kuvunjiana heshima, kuharibiana ndoa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pamoja na Tanasha Donna kuweza kuzungumza ya kwake ya kutoka moyoni, bado kumewafanya watu wazidi kuwa na sintofahamu kutokana na hiyo caption ambayo ameweza kuiandika, kwa sababu caption ambayo ameiandika imekuwa ina tungo tata na imewafanya watu wengi pia waanze kujiuliza kitu gani ambacho kinaendelea. Tanasha Donna ameandika kwamba they don't know what is coming, afu akaweka ka emoji fulani hivi ka kukimbia, kitu ambacho kimewafanya mashabiki ambao kiukweli wanampenda Tanasha Donna Oketch kutoka moyoni waanze kufikiria ni kitu gani hiki ambacho kinakuja, ni kitu gani ambacho Tanasha anajaribu kuzungumza hapa, kwa sababu kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba tufahamu sisi ni kitu gani ambacho kinakuja kwa Tanasha Donna Oketch mwenyewe, na watu wakaanza kufikiria kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz. Huenda Tanasha Donna atatoa tamko rasmi kuhusiana na mahusiano yake, ingawa hiki ambacho ameweza kukiandika kimekuwa na sintofahamu, as I told you, kwamba They don't know what is coming. Nikukumbushe tu kwamba hiki ni kipindi ambacho ni cha wapendanao, ni siku ambazo tunaelekea ile siku ya tarehe 14 ya mwezi huu ambao ni siku ya Valentine, siku ya mahaba, siku ambayo Diamond Platnumz alitangaza kuitumia vizuri. Sasa huenda kutokana na hivi vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz kwamba ameachika, ameweza kumfumania Diamond Platnumz, wana ugomvi na nini, labda ndio maana halisi ya hiki kitu ambacho ameweza kukiandika Tanasha kupitia Insta story yake kwamba hatujui ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea, au ndio harusi au ndio kuvishwa pete, kuna nini hapa katikati? So kauli yake ni moja kati ya kauli ambayo kiukweli watu bado wanakuwa wanashindwa kuielewa na mashabiki zake wanatamani kufahamu, wanakuwa wana shamla shamla ya kufahamu aidha Tanasha Donna naye ataweza kufunguka ya moyoni kama ambavyo aliweza kufanya Zari the Boss Lady ambaye aliweza kuposti ua jeusi na kuamua kuachana kabisa na Diamond Platnumz. So watu wanajaribu kufikiria huenda Tanasha Donna naye atatoa tamko hilo ambalo aliweza kulitoa Zari the Boss Lady kipindi hicho, na ni kipindi ambacho kilikuwa cha Valentine, kipindi kama hiki, msimu wa mahaba, na ni msimu ambao ni mzuri kwa wapendanao kuweza kuonyeshana mahaba, kuweza kuenjoy maisha yale ambayo of course wapenzi siku zote waga wanaenjoy. Sasa kumekuwa na sintofahamu na watu wanajiuliza ni kitu gani hichi ambacho Tanasha Donna anasema hatukifahamu, na siku ya tarehe 14 ndio inazidi kusogea karibu, na watu wanajaribu kufikiria na kujiuliza ikiwa maisha ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz yanaweza kaendelea, kwa sababu watu ambao wapo kwenye mahusiano wamebarikiwa mtoto, lakini pia wameweza kudumu kidogo, angalau unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Tanasha ameweza kujitahidi kuishi na Diamond Platnumz pamoja na mapungufu ambayo huenda yuko nayo, mapungufu ambayo huenda wanakutana nayo kwenye mahusiano yao, na mambo kadha wa kadha ambayo tunaweza tukasema kwamba yanatokea kwenye maisha ya mahusiano, yanatokea kwenye maisha pale ambapo mtu anakuwa anaishi na mpenzi wake. Na kitu ambacho kiliweza kutrendi sana ni kuhusiana na Tanasha. Tabia yake ilikuwa inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na wengi waliamini kwamba Tanasha hawezi kumaliza muda na Diamond Platnumz kutokana na tabia ambazo zilikuwa zinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii na vitu ambavyo vilikuwa vinasemekana huenda vikawa vya kweli. So ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuchangia na vinachangia pia kuweza kufikiria kwamba Tanasha Donna anaweza akawa hayupo tena kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kutokana na nini? Kutokana na mambo ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu pia kuna swali ambalo aliweza kuulizwa meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale kuhusiana na Tanasha, na of course tunaelewa kwamba waga anazungumzia hayo maswala, lakini inaonekana wazi kulikuwa kuna kigugumizi, kulikuwa kuna kama mtu unaona kuna kitu ambacho kinafichwa lakini hataki kukizungumza. Kuna kitu katikati ambacho kinasababisha hawa wawili wasiwe vizuri kwenye mahusiano yao, na kiukweli inakuwa inawagusa sana mashabiki ambao wanakuwa wanamfuatilia Tanasha, na hii couple imekuwa ni couple ambayo inawagusa millions of people, na watu wengi wanatamani kuona huenda Tanasha Donna akifunga ndoa na Diamond Platnumz na kuona vitu kama hivyo ambavyo kiukweli ndo taswira kubwa na ni maono ya watu wengi ambao wanafikiria kumuona siku moja Diamond Platnumz akiwa kwenye ndoa. Sasa nikuulize tu we swali, je, unahisi hiyo siku ya tarehe 14 ya Valentine Day kitu gani ambacho kitatokea tofauti na hiki ambacho ameweza kukiandika Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram? Kitu gani ambacho unahisi kinaweza kikawa so special kwa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz? Kwa sababu Diamond katangaza, lakini pia Tanasha ameonekana kuonyesha kwamba na yeye kuna kitu ambacho kinaweza kikaja siku hiyo hiyo ambayo watu wengi wanaisubiri sana kwa hamu. So endelea kuungana na sisi kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tutajaribu kukujuza na tutajaribu kukuonyesha kwamba hiki ambacho kimetokea kwa Tanasha huenda kikawa cha kweli au sio cha kweli, huenda ikawa harusi au ikawa ni kuachana kwao, kwa sababu inaaminika kwamba Diamond Platnumz akishapata mtoto na mwanamke anakuaga hana tena habari naye, anaendelea na mambo mengine na maisha mengine yanafuata, kutokana na kwamba wanasemaga playboy na nini na vitu kama hivyo. Lakini tusijaribu kuongea vitu ambavyo havijatokea, ila kwa hiki ambacho kimetokea kuhusiana na hii caption ya Tanasha Donna ndio imeibua mambo mengi sana ambayo watu wengi wametamani kufahamu what is next, kuna kitu gani so special ambacho Tanasha anajaribu kuzungumza, Tanasha anajaribu kusema. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zote.